Global Exclusive.
Mtazamaji wa Global TV, niko na Dickson Job Captain hapa katika ndege na tunajiandaa hapa na safari ya kuelekea nyumbani Tanzania, na nitamuuliza mambo mengi, lakini kikubwa ni mchezo wa jana. Tumeona ni mchezo ambao una utofauti kidogo na namna ambavyo tumezoea michezo mingine ya kwetu nyumbani Tanzania, lakini pia East Africa kwa ujumla. Dickson, hongereni kwanza kwa mchezo, mmepambana. Tumeona kama Watanzania mmepambana.
Asante sana.
Tuambie experience ya mchezo, mlipokea kwamba mchezo ulikuwa namna ile? Kikubwa ambacho mmekiona uwanjani si mchezo, pia kuna mambo ya nje uwanja mengi, mafataki, mabaruti, mipira imerushwa, tumeona dakika ya 80 nzima wanajiangusha. Kitu gani ambacho nyinyi kiliwaumiza zaidi kama wachezaji mkiwa ndani ya uwanja kupambania?
Kwanza kikubwa tulielewa kwamba mchezo utakuwa wa aina ile kwa sababu wako nyumbani, lakini sisi kama wachezaji tulijiandaa kisaikolojia na kutambua vitu kama vile tutakutana navyo, na ndio maana tukaweza kufocus katika mchezo na kuweza kuwadhibiti na kuweza kufanya vizuri katika mchezo wa jana. Lakini kikubwa vipo vingi vilivyotuumiza kwa sababu ukiangalia hadhi ya mchezo wa fainali na vitu ambavyo vilikuwa vikifanyika jana sio vitendo vizuri, lakini sisi kama wachezaji tuliweza kufocus na kuangalia mchezo unahitaji nini, tufanye nini tuweze kupata matokeo mazuri katika mchezo.
Kitu gani ambacho kilikuwa kinawasumbua zaidi mkiwa uwanjani? Tumeona mipira imerushwa, tumeona mafataki, tumeona moshi, kuna muda mpaka mkaambiwa mpumzike dakika moja ili mambo yawe sawa, muendelee.
Vyote vilikuwa vinasumbua kwa sababu kuna muda ambao
Pumzike dakika moja ili mambo yawe sawa, muendelee.
vyote vilikuwa vinasumbua kwa sababu kuna muda ambao sisi tunafanya mashambulizi, mashabiki wao walikuwa wakiona wachezaji wao wanaelemewa, wakanawasha mafataki kwa ajili ya kuwapumzisha, lakini pia hata lile swala la kurusha mipira kiukweli ilikuwa inaumiza kwa sababu tulikuwa tunahitaji matokeo na kuweza kupata goli katika mchezo wa jana.
Watu wengi wamewapongeza, lakini kikubwa watu wanatamani msimu unaofuata mbebe kombe. Energy ipo, morali ipo, lakini pia nini mlizungumza na kocha Nabi baada ya mchezo? Anza na hili la energy ya msimu unaofuata.
Energy ipo kwa sababu pia tushaona utamu wa mashindano haya makubwa na mpaka hii hatua tuliofika, na maana sio hatua ndogo, lakini kikubwa tunaamini tutarudi, tutajipanga kwa ajili ya msimu unaokuja na tutaweza kufanya vizuri zaidi ya msimu huu na tutaweza kuchukua ubingwa katika msimu unaokuja. Lakini kikubwa ni waombe mashabiki zetu wasife moyo, waendelee kuwasupport vijana wao. Tunaamini katika msimu unaokuja tutafanya vizuri zaidi.
Kitu gani mmezungumza na kocha Nabi, benchi la ufundi, lakini pia uongozi wa Young Africa chini ya Rais Engineer Hersi Said?
Kikubwa matokeo nadhani kwamba niseme ni sare, lakini kwamba kanuni ndio imeweza kutubana, lakini mwalimu kwamba na ametuhusia hayo ni matokeo na ni mipango ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu katika mchezo wa jana ilikuwa lazima mmoja apatikane mshindi na wao ndio wakaweza kuwa washindi kwa ajili ya kanuni. Lakini kikubwa ni tusife moyo, sisi kama wachezaji tumefanya vizuri na tumeweza kupambania nchi yetu na timu yetu kwa ujumla. Kwa hiyo turudi nyumbani tukajipange kwa ajili ya michezo iliyobakia na mchezo wa fainali dhidi ya Azam. Hayo ni matokeo na ni mipango ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu katika mchezo wa jana ilikuwa lazima mmoja apatikane mshindi na wao ndio wakaweza kuwa washindi kwa ajili ya kanuni. Lakini kikubwa ni tusife moyo, sisi kama wachezaji tumefanya vizuri na tumeweza kupambania nchi yetu na timu yetu kwa ujumla. Kwa hiyo turudi nyumbani tukajipange kwa ajili ya michezo iliyobakia na mchezo wa fainali dhidi ya Azam ili tuweze kufanya vizuri katika michezo yetu.
Mmebeba mpaka sasa kombe la ligi kuu Tanzania bara, mmefika fainali ya CAF, mmebeba kombe la ngao ya jamii, lakini pia mko katika fainali ya FA. Experience hii inakupa picha gani Dickson Job, wewe mwenyewe kama mchezaji?
Mimi kama mchezaji kwanza ni kitu kizuri kwa sababu ujue katika kila msimu kuna vikombe vinne yani vikubwa. Kwa hiyo ukiangalia katika hivyo vikombe vinne mpaka sasa hivi vikombe viwili tushavichukua, ambacho cha tatu kilikuwa cha jana ambacho tumeweza kukosa, lakini kwa matokeo ya kanuni, lakini tumebakiza moja ambalo mimi kama mchezaji pia na ndoto ya kuweza kulichukua hilo, kwa sababu tunakuwa tunazidi kutengeneza historia na kuweka heshima katika timu yetu na nchi.
Ipi siri ya Yanga kushinda ugenini?
Kikubwa ni mbinu za walimu na sisi kama wachezaji kukubaliana na zile mbinu na kuweza kuzitendea haki na kuzifanyia kazi katika eneo la kiwanja. Kwa hiyo nadhani hiyo ndio kitu kikubwa ambacho kinatupa sisi ushindi na kila mchezaji kuweza kujitolea kwa asilimia 100 kwa ajili ya timu yake.
Shukrani sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa Global TV, kwa Dickson Job Captain amefunguka mambo mengi sana. Endelea kufuatilia Global TV kwa interview nyingine nyingi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.